Waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia ameishutumu Israel kwa kusababisha njaa huko Gaza, ikiwa ni kinyume na sheria zote za kibinadamu. Akizungumza katika mkutano wa kilele wa viongozi wa nchi za Kiarabu na Kiislamu, Mwanamfalme Faisal bin Farhan Al Saud amesema wajumbe wamelenga kutoa sauti moja kuhusu wito wa kukomesha mizozo ya Gaza na Lebanon na kurejea kwenye suluhu ya mataifa mawili. Amesema Waisrael na Wapalestina wote wanakubali kuwa na mataifa yao yenye mipaka yao, sambamba na kuishutumu jumuiya ya kimataifa kwa kushindwa kuwasaidia watu wa Gaza.
It is really the reflection of the reality that the
Kwa kweli ni dhihirisho lililo wazi kwamba mifumo ya amani na usalama ya kimataifa, mbele na katikati yao Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, haliwezi kushughulikia ipasavyo mzozo ambapo sasa tumekuwa na vifo vya raia 100,000, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto, na sera ambayo sasa ya njaa inatumika kama silaha ya serikali ya Israeli, hii ikiwa ni kinyume na kila kipengele cha sheria ya kimataifa, sheria ya kimataifa ya kibinadamu.
aspect of international law, international human law.
Katika kikao baina yake na waandishi wa habari mjini Tehran, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Iran Ismail Baghai ametoa wito kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump aliyechaguliwa tena hivi karibuni kufanya kazi ya ziada ili kukomesha mzozo huo na kwamba matarajio yao kwa sasa yapo kwake.
دولتمردان آتی آمریکا
Kiongozi ajaye wa Marekani anapaswa kujifunza kutokana na hali hii na kutekeleza ahadi alizozitoa wakati wa kampeni za uchaguzi. Ulimwengu wa Kiislamu na kila nchi duniani inafuatilia kwa karibu sera za serikali ya Marekani, iwe ni utawala unaomaliza muda wake ama ule unaofuata.
آتی رو رصد می‌کنن.
Mkutano huu unakuja mwaka mmoja baada ya mkutano kama huo huko Riyadh wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu yenye makao yake makuu mjini Cairo na Umoja wa Nchi za Kiislamu OIC wenye makao yake makuu mjini Jeddah, ambapo viongozi wamelaani vitendo vya Israel huko Gaza na kuvitaja kuwa ni vya kinyama. Vita vya Israel huko Gaza vilianza baada ya shambulio ambalo halikuwahi kushuhudiwa kabla la Hamas dhidi ya Israel mnamo Oktoba 7 mwaka 2023 ambalo liliwaua zaidi ya watu 1100, na tangu wakati huo Israel imeua zaidi ya Wapalestina 43,600 huko Gaza, wengi wao wakiwa raia. Israel pia imewaua zaidi ya watu 3,000 nchini Lebanon tangu Oktoba mwaka wa jana, wakati ikipambana na Hizbullah inayoungwa mkono na Iran. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC imetangaza uchunguzi kuhusu tuhuma za unyanyasaji wa kingono dhidi ya mwendesha mashtaka wake mkuu Karim Khan. Amesema atashiriki katika mchakato huo na ataendelea na jukumu lake wakati uchunguzi ukiendelea licha ya kukana tuhuma hizo. Khan ameiomba mahakama ifanye uchunguzi kupitia chombo chake cha uangalizi, lakini Jumatatu chombo kinachoisimamia ICC kilisema kitatumia wachunguzi wa nje zaidi. Na Florian Kaijage.
Tangazo hilo limekuja kufuatia taarifa za vyombo vya habari kuhusu nyaraka zilizoelezea tuhuma dhidi ya Khan zinazotajwa kuhusisha kugusa watu isivyofaa na unyanyasaji wa kingono. Katika taarifa yake, Bwana Khan amesema awali aliitisha uchunguzi kuhusiana na suala hilo. Kwa mujibu wa gazeti la The Guardian, mwanasheria mwanamke aliyedai kutendewa isivyofaa na Bwana Khan alieleza wasiwasi wake juu ya uwezo wa chombo huru cha ICC, yani IOM, kuendesha uchunguzi huo. Gazeti hilo pia liliripoti kuwa Khan alijibu malalamiko rasmi ya matendo yasiyofaa kuhusu ngono dhidi yake kwa kujaribu kumshawishi aliyedaiwa kuwa mwathirika kuyakana madai hayo, licha ya kuwa alishauriwa kutowasiliana naye wakiwa wawili pekee. The Guardian liliripoti kuwa Khan alikana kumwomba mwanamke huyo kufuta madai yake. Mwezi uliopita, rais wa chombo cha kusimamia ICC Paivi Kaukoranta alisema IOM ilikuwa na mawasiliano na anayedaiwa kuwa mwathirika, lakini ilisema wakati huo haikuwa katika wakati mzuri wa kuendelea na uchunguzi. Katika taarifa ya Jumatatu, Kaukoranta alitetea uwezo wa IOM kufanya uchunguzi, lakini akasema kulingana na mazingira mahususi yaliyopo hakupinga kufanya uchunguzi wa nje. Hali hii inakuja huku kukiwa na ufuatiliaji makini ndani ya ICC na Bwana Khan kufuatia ombi la mwendesha mashtaka huyo mkuu la hati za kukamata zinazohusiana na mzozo wa Gaza. Mei mwaka huu, Khan alisema kulikuwa na sababu za msingi za kuamini kwamba waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, aliyekuwa waziri wa ulinzi Yoav Gallant na viongozi wa Hamas Yahya Sinwar, Mohamed Deif na Ismail Haniyeh walikabiliwa na uwajibikaji wa kijinai kuhusiana na makosa ya kivita na dhidi ya binadamu kuanzia siku Hamas ilipoishambulia Israel Oktoba 7, 2023 na kuendelea.
Mfanyabiashara wa Haiti Alix Didier Fils-Aime ameapishwa kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo baada ya mtangulizi wake kuondolewa madarakani ndani ya miezi 5 baada ya kuteuliwa kwake. Fils-Aime ameahidi kuwekeza nguvu zake zote katika kurejesha usalama katika nchi hiyo ambayo imeshuhudia machafuko kwa kipindi kirefu sasa. David Nkya na maelezo zaidi.
Haiti imeshuhudia machafuko ya kisiasa ya miezi kadhaa huku magenge ya mitaani yakitajwa kufaidika na machafuko hayo. Fils-Aime anachukua nafasi ya Garry Conille ambaye alitumia wiki za hivi karibuni katika mzozo wa kuwania madaraka na baraza la mpito la nchi hiyo. Fils ni mtoto wa mwanaharakati maarufu zaidi nchini humo Alix Fils-Aime ambaye alifungwa jela chini ya utawala wa dikteta Jean Claude. Wakati wa sherehe katika mji mkuu Port-au-Prince, pia ameahidi uchaguzi wa kidemokrasia na serikali inayowajibika.
Mon gouvernement aura pour boussole
Uwazi na utawala bora katika usimamizi wa masuala ya umma utakuwa ni kipaumbele cha serikali yangu. Tutafanya kazi kuelekea uwiano wa kijamii, hali ya lazima kwa ajili ya kurejesha serikali na kufanyika kwa uchaguzi jumuishi wa uwazi na wa kidemokrasia. Hii tu ndiyo itaipa serikali mamlaka halali na ya kikatiba.
d'autorité constitutionnelle et légitime.
Hatua hii inakuja wakati ambapo mashirika kadhaa ya ndege yakiwa yamesitisha safari zake kuelekea Haiti baada ya ndege ya abiria kutoka Marekani kupigwa risasi ilipokuwa ikijaribu kutua katika mji mkuu. Ndege ya Spirit Airlines 951 kutoka Florida nchini Marekani ilielekezwa katika nchi jirani ya Jamhuri ya Dominika ambapo ilitua salama kwenye uwanja wa ndege wa Santiago. Hali ya usalama ilizidi kuzorota nchini humo katika miezi ya hivi karibuni. Mnamo Oktoba, wanachama wa genge la kihalifu walifyatulia risasi helikopta ya Umoja wa Mataifa na kusababisha baadhi ya mashirika ya ndege kusitisha kwa muda safari za kuelekea katika taifa hilo la Karibea. Ujumbe wa polisi unaoungwa mkono na Umoja wa Mataifa ukiongozwa na maafisa kutoka Kenya ulianzisha operesheni zake mwezi Juni katika jaribio la kunyakua udhibiti kutoka kwa magenge yenye silaha.